Kimsingi jina chawa si jina zuri, maana chawa ni mdudu mchafu anayeishi katika mwili wa binadamu. Tunaposema sisi ni chawa wa mama, maana yake wachafu tumemzunguka mama. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo tumetakiwa sisi kama viongozi tutumie busara, tutumie hekima, tutumie ushawishi tuliokuwa nao, tufikie maamuzi mazuri ya jambo hili bila ya kukinzana. Mimi nataka nikwambie kwa dhati ya Mungu, makundi haya hakuna taarifa rasmi iliyotoka kwamba yamekataliwa, lakini hakuna taarifa rasmi ambayo imetuelekeza kwamba hawa wenenu wapokeeni. Lakini makundi kama yanafanya kazi ya kumsifia mama, baya liko wapi? Jina la chawa si zuri. Tumeshauriwa tutumie hekima na ushawishi wetu kuwataka viongozi na wanachama wa vikundi hivyo kuacha kutumia jina la chawa. Kuna jina ambalo linapendekezwa linaitwa Chamata, lakini kuna jina ambalo pia limependekezwa ambalo mnaweza mkatumia linaitwa Fans Friend of Mama. Tumeelewana eh? Maana yake nini? Maana yake wapenzi wa mama. Kujiita chawa haifai. Kule kwetu Zanzibar lazima tumalizie neno haifai yahe. Haifai, chawa ni mdudu mchafu. Basi alau mngelijiita uturi wa mama, maanake uturi ni harufu nzuri. Mwenyekiti wa wilaya, si ndio? Mngelijiita uturi, mkatafuta jina ambalo zuri, ambalo linaendana na haiba na mvuto wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi aliyokuwa nao taifa. CCM oye! Niwaombeni sana, niwaombeni sana ndugu zangu, kabadilisheni haya makundi, na kama mtataka ufafanuzi zaidi, sasa katibu wa wilaya tutashusha barua ambayo tumeipokea kutoka makao makuu ya chama. Waraka ni huu, una saini zaidi ya 180, tumeelewana eh? Ambao unatakiwa ndio ufanyiwe kazi. Neno chawa tukitoka hapa, kama kuna grupu linajiita chawa wa mama, jina wabadilishe. Nilipata taarifa kwamba wanasema jina tumelianzisha wenyewe. Hatutaki rais wetu kuitwa chawa. Hatutaki jina la chawa, tubadilishe jina. Kuanzia leo tukimaliza kikao hichi ni marufuku jina hilo kutumika. Katafuteni jina jingine, muendelee na hamasa, lakini vile vile mzingatie taratibu. Sio kundi linaenda kutaka kukutana na uongozi wa tawi bila ya katibu wa tawi au katibu wa kata kutokuwa na taarifa hiyo, hapana. Lazima mpeleke taarifa kwanza kwa uongozi wa chama ili mratibiwe hizo shughuli ambazo mnakwenda kuzifanya, kwa sababu wengine wana hofu. Hao viongozi wa makundi wanatoelea umo umo kujipenyeza nao kuja kutaka kugombea nafasi zao.